Inaeleweki. Anavuga vunga Yanga kikula zima vango nyekundu. Lakini klabu ya Yanga na Simba hazitupi hela sisi. Sisi tunazipenda vilabu vyetu na sisi ndio tunachangia vilabu vyetu. Na hapa wote CCM hapa nchini mwetu imekuwa kama ndio ile Simba na Yanga. Huwezi kuwa Simba bila kuwa CCM. Huwezi kuwa Yanga lazima uwe CCM. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kuvuna wanachama wapya, tuendelee kuingiza wanachama wapya, tuendelee watu wanachama, katibu kata upo, mwenyekiti upo, viongozi wa matawi mpo, kuhakikisha wanachama hawa wanasajiliwa na wanapewa utaratibu wa kupiga kura za uchaguzi, lakini vile vile wajitambue wako kwenye shina lipi na tawi lipi, ili wajue wapate kadi zao tena za kielektroniki, sio kadi zile za maganda. Niwaombe, amani ya nchi yetu ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Nchi za jirani zinatuonea wivu. Sisi hatuna ukabila wala dini ya mtu. Tunashirikiana sababu tumeshibana, tunashirikiana sababu tunapendana, tunashirikiana sababu tunamwogopa Mungu. Na ukishamwogopa Mungu mambo yako yote yatakuwa yananyoka. Hayo ya huko, lakini tutapanga tena, sababu hivi vikao sasa vitakuwa ni vingi, na hasa kesho baada ya Simba kushinda, tutakuwa tunashinda siku zote. Mambo yanabadilika, upepo unabadilika sasa. Kwa hiyo tutakuwa tunakutana sana katika shughuli hizi. Lakini shukuru viongozi wa shina, ni mara ya kwanza kuona mkufunzi kutoka wilayani, mwenezi wa wilaya kuja kuwaheshimisha nyinyi, kuja kuwapa darasa. Hongera sana tawi na mwenyekiti wa kata na makatibu na mwenyekiti wetu wa tawi kwa namna, na mwenyekiti wetu wa mtaa kwa namna mlivyoona umuhimu wa kuwashibisha wanachama kujua majukumu na kujua mambo yao. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna msemo siku hizi, Mama Samia mitano tena. Msemo huu wa mitano tena ni brand ya Mama Samia. Mwenyekiti wa mtaa, mbunge, diwani haingii kwenye mitano tena. Tumeelewana jamani? Hii ni heshima pekee yake ya Mama Samia. Sasa ukichanganya na watu wengine hainogi. Sasa tunayo tabia hapa, Bechina tano, nani tano, Bechina ngoja mchakato, Zungu ngoja mchakato, diwani ngoja mchakato, na wengine ngoja mchakato. Brand ya mitano tena ya Mama Samia peke yake. Tunamwombea uzima na uhai, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu ampe uzima, Mwenyezi Mungu ampe nafasi asimame tena 2025 na atuvushe tena kama anavyotuvusha sasa hivi. Kwa hiyo jamani, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuelewa majukumu yetu na majukumu yenu ni namna gani, heshima yenu ambayo ndio inasaidia nchi hii sasa hivi tuna amani na tunaendelea na Mama Samia na tunaendelea na viongozi wengine. Jana mama amefanya jambo kubwa sana nchini, kubwa sana. Mradi wa SGR ulianza na mama na hayati Magufuli, waliuanza pamoja. Hatimaye Mwenyezi Mungu akampenda Rais Magufuli, akamchukua akamwacha mama peke yake, na watu wakahisi mama atashindwa. Lakini mmeona jana chuma kimetoka hapa mpaka Dodoma masaa 3, mabasi yanalia, ndege zinalia, wananchi wanafurahi. Wengine hapa nyinyi hamsafiri, lakini mtasafiri, mtaona miundombinu mama anaijenga nchini mwetu. Na sasa mama anahitaji mwenyekiti wetu kutoka Chama cha Mapinduzi. Mnao wagombea washajitokeza hapa, wako wengi, watatu wanne. Fursa ya kuchagua mwenyekiti iko kwenu nyinyi. Mimi mgombea wangu nikimpigia debe kama napiga kura hapa, ningempigia Bechina. Mimi
Bechina safi.
sipigi kura hapa. Ningekuwa napiga ningemchagua Bechina, sababu namwona Anavyoishi na watu. Kiongozi lazima awe na sakina. Watu wa dini watajua sakina maana yake nini. Kwa wale wazungu kama wa Carlos inaitwa serenity. Ni neno zito sana kwenye dini. Kiongozi lazima upende watu. Kiongozi usio na majivuno.
Wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ana mambo mengi. Mpango wa Mama Samia Hassan amefika mahala ameiboresha bandari. Bandari yetu Dar es Salaam imeboreshwa. Tengenezwa, lazima kinaleta lapsha lapsha. Bandari imetengenezwa, bandari imeboreshwa, bandari imewekezwa vizuri, shughuli zinaendelea. Hata kuna mtu tena mwingine mtaani siku moja anabishana nami, "Oh, nyie bandari watu mmeuza." Nikamuuliza, "Wewe kwenye bandari unafanya kazi?" "Ah, kwenye bandari kuna mjomba wako, hata kuna bandari kuna mjomba wako yuko mule, hata wewe kwenye bandari umedhulumiwa, hata mimi nimesikia tu bandari." Habari ya kusikia hatutaki, wewe si umesikia tu. Lakini ni moja kati ya juhudi za rais katika kuifanya nchi ikae vizuri. Lakini ujenzi wa madarasa, saa hizi hakuna mwanafunzi wa shule ya Mzani anayechangishwa hela kwa ajili ya kujenga madarasa. Mambo haya mazuri yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Madarasa yanajengwa. Mimi tangu nilivyosoma enzi yetu ya zamani tunapiga madati, hatukusoma, tulipita shule. Hatujawahi kuingia kwenye shule ya gorofa. Lakini sasa kwa Dar es Salaam tuna shule ya gorofa iko pale Liwiti na maeneo mengine. Wanafunzi wataondoka na lifti, hao wanaosoma sasa hivi watakwenda na lifti. Na lifti siku zote ndio inapeleka uongo kwa haraka. Wanasema ukweli unakwenda na ngazi unachelewa kufika, uongo unakwenda na lifti. Sasa watoto wetu sasa hivi wanakwenda lifti kwenda kusoma kwa haraka. Wewe hiyo kuikuta wenzio wanabonyeza 12 toa 4 gawanya kwa 3 7, gorofa ya 4. Ukizidisha ukipotea unakwenda gorofa ya 8. Kazi unayo. Kwa hiyo lazima tumsifu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hiyo anayoifanya. Lakini imefika
Wajasiriamali ambao wanauza embe, wanauza nyanya, wanauza vitunguu. Ukienda kwa ndugu zangu pale wa machinga pale, ndugu yangu pale Mkupa, mwenyekiti wa soko la machinga pale, anajua jinsi gani fursa zilivyokuwa pale. Wale pale watu wanatengeneza viatu, kila kitu, watu wanapeleka Kongo, vitu vinakwenda Zambia, watu wanapeleka Komoro. Yaani ujasiriamali tuliokuwepo. Lakini hata mwenyewe kwenda pale ukajiongeza kimsingi chako shilingi 20,000 tu, mambo yakaenda. Lakini leo ukitutupa sisi kwamba tutoe ajira, serikali yenyewe uwezo kuajiri watu chunguza hatuna. Mimi mwenyewe na watoto wangu wako nyumbani wamesoma, lakini wanapambana huku na huku. Ningekuwa na uwezo tukapata ajira. Watu wetu wengi wamesoma, lakini changamoto tulikuwa nayo, serikali imewekeza katika eneo la biashara. Tujikite kwenye biashara ili maisha yaende.